Kanisa imemkataa, ukienda wananchi wamemkataa, wamama wamemkataa, hata wakale wenyewe ambao wakale nilikuwa pana, wakale wenyewe wamemkataa Ruto.
Imemkataa. Ndio. Amerika amemkataa. Amerika pia imemkataa. Ndio. Wewe ni nani wewe?
Ruto amekataliwa kila mahali, amekataliwa kila mahali.
Hata Amerika. Hata Amerika.
Yaani sahii Ruto anakaa kama Tula Nyongoro.
Ndio.
Tula Nyongoro mawinyi moni kodi KM.
Nyongoro maka yu.
Sahii unakaa kama Tula Nyongoro.
Ndio, nyongoro na yu.
Hakuna mahali ambao unatakana kila mahali.
Ndio, nyongoro.
Na wacha nikwambie. Wacha nikwambie.
Kuna mazuri.
Wakenya walali.
Ndio.
SHA maana yake, ili Wakenya waweze kunielewa vizuri. SHA maana yake ni Samoei Health Authority, kwamba wanaingilia mambo na kidete.
Wakora, wakora.
Sasa nini ambao mumeona nyinyi mabishops?
Wakora.
Nyinyi ambao mumeona sasa bishops, ni pesa mpadi sasa kwa Ruto ama ni nini?
Wakora.
Maana wakati mlikuwa mkipokea pesa, mlikuwa mnasifu serikali.
Wakora waende.
Kwa majina Nicholas Onyango, mkaji wa Nakuru, Bunge la Mwananchi hapa Manyatta. Jambo la kwanza, nashukuru Mungu kwa sababu ya uzima ambao ametupatia asubuhi ya leo. Maana yeye ndio mweza yote, yeye ndiye anatulinda kila mara, yeye ndiye anatupigania. Jambo la kwanza ningependa kuongea, na niliwaambia hii mambo ya SHA. SHA maana yake, ili Wakenya waweze kunielewa vizuri. SHA maana yake ni Samoei Health Authority. Hii SHA haikuja kusaidia Wakenya.
Ndio.
Hii SHA imekuja kupora Wakenya.
Wakora jokue waizi nyinyi.
Hii SHA imekuja kukula wagonjwa.
Wakora.
Ninaongea kwa sababu nimeona, nimekuwa na mgonjwa last week upande wa Litein Hospital.
Ndio. Wizi nyinyi waizi wakora.
Nilipoleta mgonjwa hospitali, kuna vipimo ambao unapima unapelekwa mahali pale. Unapopeleka mgonjwa wako hospitali, si kwamba pale anaenda kutibiwa, ni madawa anapatiwa ya kutuliza, si kwamba wanatibu mtu mahali pale.
Wakora jokue waizi nyinyi.
Ninawaambia ukweli wa mambo, Kenya mahali imefikia saa hii si mahali ambapo ni pazuri.
Mahali pabaya.
Kenya mahali imefikia saa hizi, wa Kenya mutabeba ufala, mutabeba ujinga. Na huwa napenda kusema ukweli kwamba hii Kenya watu wasiposimama vizuri na kuangalia hii serikali ya Ruto hii.
Ndio. Ukweli semwe. Hii serikali ya Ruto hii ni kumeza watu, wana huruma na watu.
Hii serikali ya Ruto itatumbukiza watu kwa shimo. Maana haina huruma na watu.
Wana huruma na watu, jokue wakora.
Hii serikali haina huruma na watu hata kidogo.
Ndio. Ndio.
Na niliwaambia kwamba msitarajie kitu kizuri, na nitarudia kusema msitarajie kitu kizuri kutoka kwa hii serikali.
Sema. Ndio.
Maana hii serikali imefanya watu sasa, amedanganya Wakenya.
Kora.
Sasa hii anakuja anataka kutibu, anataka kuja kudanganya Wakenya na kutibu ng'ombe.
Mwizi wewe.
Yaani umebeba Wakenya kama ng'ombe.
Kama ng'ombe. Mwizi wewe.
Yaani uibie Wakenya mpaka sasa unakuja unataka kuibia hata ng'ombe, kutibu ng'ombe, unataka kuleta mgonjwa nini ya kutibu ng'ombe.
Mwizi wewe. Ndio. Mwizi wewe.
Tusidanganyane hapa. Kenya mahali imefikia, Kenya mahali imefikia ni watu kubeba ufala, na hatutabeba ufala, hatutabeba ujinga na Kenya hii.
Ndio. Mwizi wewe.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Niliwaambia kwamba Mungu wetu yuko na anasimama kutupigania. Leo ninaona kwamba saizi mabishops wengi sasa wanaweza kusema kidete. Najua wanakuja kuingilia kile mambo yangu nilikuwa nasema kwamba wanaingilia mambo na kidete.
Hawa ni wakora, wakora, wakora.
Sasa nini ambao mumeona nyinyi mabishops?
Wakora.
Nyinyi ambao mumeona sasa bishops, ni pesa mpadi sasa kwa Ruto ama ni nini?
Wakora.
Maana wakati mlikuwa mkipokea pesa, mlikuwa mnasifu serikali.
Wakora waende.
Wakati mlikuwa mnapotea mambo mazuri, mlikuwa mnasupport serikali. Sasa hii imeumana, mnasema serikali ni mbaya. Kwa nini?
Waende, wakufe huko.
Kwa nini sasa mnasema serikali ni mbaya? Mnaisema kwa sababu hakuna kitu ambacho mnapata. Na niliwaambia mtu yoyote leo, nilirudia ninawaambia, ukienda kanisa yoyote usikie mchungaji anahubiri kuhusu mambo ya kutoa samoni yake yote, nilikwambia toa kwa hiyo kanisa.
Wajapewa. Awambiwe mwizi wewe. Ndio.
Kama ukubiri kuhusu mambo ya wokovu ya Yesu, kama ukubiri kuhusu mambo na Yesu, wachana huyo mtu. Huyo mtu ni mjanja, huyo mtu ako biashara. Wakenya mmefanya mpanda mbegu, mnaamua panda mbegu, fanya, ina hakuna kitu ambacho kinafanyika. Leo hii kitu ambacho inafanyika, na ninawaambia kweli, hii serikali ya Ruto haiendi mbali. Hii serikali ya Ruto haiendi mbali. Mpende msipende, nawaambia ukweli, kwa sababu amekataliwa kila mahali.
Ndio. Ndio.
Ukienda kanisa imemkataa, ukienda wananchi wamemkataa, wamama wamemkataa, hata wakale wenyewe ambao wakale nilikuwa pana, wakale wenyewe wamemkataa Ruto.
Imemkataa. Ndio. Amerika amemkataa. Amerika pia imemkataa. Ndio. Wewe ni nani wewe?
Ruto amekataliwa kila mahali.
Hata Amerika.
Amekataliwa kila mahali.
Hata Amerika.
Yaani sahii Ruto anakaa kama Tula Nyongoro.
Ndio.
Tula Nyongoro mawinyi moni kodi KM.
Nyongoro maka yu.
Sahii unakaa kama Tula Nyongoro.
Ndio, nyongoro na yu.
Hakuna mahali ambao unatakana kila mahali.
Ndio, nyongoro.
Na wacha nikwambie. Wacha nikwambie.
Kuna mazuri.
Wakenya walali na kuna mazuri.
Ndio.
Wakenya wanalia usiku na mchana.
Tula nyongoro mnakaa hivi.
Utaki kusikia? Nilisikia ukisema kwamba ukikosoa wachungaji kwamba wasiongee kuhusu serikali.
Tula nyongoro.
Ninafurahi Mungu sana, nashukuru Mungu sana.
Ndio.
Wachungaji wamefunguka macho. Wamejua serikali ni ya kuumiza Wakenya.
Wameona serikali ni ya uongo.
Ni ukora. Uongo na ukora.
Oh, mama mboga, oh, mtu wa bodaboda, oh, mtu wa chini.
Iko wapi?
Kumbe ilikuwa ni wewe mwenyewe, ni wewe ni mtu ulikuwa mtu wa bodaboda.
Msaada iko wapi? Huyu mtu hana huruma huyu.
Kumbe watu ambao wamekuzunguka, na ninaambia watu ambao wamezunguka Ruto, hao ndio watu waambie Ruto ukweli.
Ndio.
Ruto hapa kwenye ground, Wakenya wakutaki.
Wanafikiria Ruto ni big man.
Nakwambia ukweli wa Mungu, hapo Wakenya wakutaki. Na Ruto leo ungekufa leo na ufufuke kesho, ungeona sherehe Wakenya wanapiga.
Ndio.
Nakwambia ukweli wa mambo, Wakenya wakutaki saa hii.
Ndio, tumechoka na yeye.
Ati wasikie tu ati Ruto umeenda leo, hata wengine watafurahia.
Serikali yake ni mbaya. Serikali haina pesa.
Na kesho ufufuke tu uone vile Wakenya wanapiga sherehe, ungesema Kenya Wakenya wakupendi.
Hii serikali tunanyanyaswa usiku na mchana. Ndio. Tunanyanyaswa usiku na mchana.
Kuna haja Wakenya wanyanyase Wakenya? Hawa ni watu. Na wacha nikwambie,
Aende.
dunia hii, wacha nikwambie, ukiwa dunia hii heshimu kila mtu.
Aende. Ndio.
Uko na cheo, mtu anafanya kazi ya chini, muheshimu.
Ndio.
Maana ule Mungu wa neema ambaye alikuwa katika hiyo position kuwa kia kiongozi wa Kenya, huyo Mungu kesho anaweza weka mwingine pia.
Heshimu kila mtu, ndio.
Huyo Mungu hajalala.
Aende, aende, aende.
Na watu ambao wanakuzunguka wakwambie ukweli. Nakwambia kwenye ground hapa ni kubaya. Wakenya wakutaki.
Tumtaki aende.
Wakenya wakutaki ile serious.
Mtu mwenye hana huruma, mtu mwenye hana huruma hata hapa sisi hapa hana huruma hapa.
Kwa sababu gani? Hauna huruma, hauna utu kwa Wakenya.
Mtu mwenye hana huruma hata na sisi aende.
Hauna utu kwa Wakenya.
Aende.
Na Wakenya in fact we are tired.
Aende.
Na nakwambia ukweli, huyu Mungu wa Israeli, huyu Mungu ambao tunamwabudu, huyu Mungu, wacha nikwambie, na ukitaka kujua mtu anaanguka, utasikia kila mtu anampiga kila mahali.
Mtu mwenye hana huruma na sisi aende. Aende. Mtu mwenye hana huruma aende.
Kanisa kukataa, yani wewe umekataliwa na Mungu, Yesu amekukataa. Hata nilikwambia shetani sasa itafika mahali shetani naye pia anakukataa.
Yesu amekukataza. Hata Mungu pia amemkataa. Mtu mwenye hana huruma hata hana huruma na sisi hapa.
Umekataliwa kila mahali. Kwa sababu gani? Hauna huruma kwa Wakenya.
Hana huruma na sisi hapa.
Hauna huruma na Wakenya.
Mtu mwenye hana huruma aende.
Kwa sababu hujali, unafanya mambo yako kwa kujua, unafanya mambo yako vile unataka.
Aende.
Lakini kila ambacho najua kwamba Mungu hajalala.
Aende.
Huyu Mungu anasema kila mara, Mungu ambaye alisikia kilio cha wana wa Israeli, Mungu ambaye alisikia kila mara kilio cha wana wa Israeli, huyo Mungu hajalala.
Aende. Go to there, enda, go to there.
Na kuna wakati moja wana wa Israeli wakiwa wanatoka Misri,
Aende. Mtu mwenye hana huruma aende tu.
maandiko inasema kwamba walipoangalia nyuma wakaona Farao na jeshi lake wanakuja. Wanapoangalia mbele wakaona bahari ya Shamu iko mahali pale, wakashindwa wakimbilia wapi.
Ndio.
Lakini kuna mtumishi wa Mungu mmoja ambaye anaitwa Musa akasimama akaambia wana Israeli, huyu Farao ambaye mnamuona leo na jeshi lake hamutamuona tena kamwe katika maisha yetu.
Watu kunyanyasa nyanyasa watu kwa hii waende. Farao aende. Ndio.
Na ninasema wa Kenya, huyu Ruto na serikali wake na wabunge wake ambao wanamfuata, kuna siku hamutamuona tena, atazikwa katika kaburi la sahau na atasaulika.
Waende. Ndio. Ufe. Ochiende.
Ninasema ukweli, anasaulika.
Wakora waende, wametunyanyasa hii Kenya yetu hii, waende.
Jinsi Mungu aliposimama na akapigia na akafungua wale wakapata njia. Najua leo Wakenya wanaona kwamba kuna njia, lakini kuna njia ambayo Mungu anatengeneza. Na huyu Mungu hajabadilika, anaendelea kutengeneza njia na Kenya yetu itarudi mahali ilikuwa. Kenya yetu itarudi Kenya kumtukuza Mungu.
Ndio.
Kenya yetu itakuja Kenya si ya ukabila na chuki.
Jukue wakora.
Kuna serikali ambayo ni ya ukabila kama ya Ruto? Hakuna serikali ambayo ukabila kama ya Ruto.
Hakuna. Watu mwenye wana huruma.
Hamuna huruma kabisa. Na watu ambao wamekuzunguka, si wakwambie ukweli.
Huna huruma na hii ndio. Jokue wakora.
Wakwambie ukweli.
Jokue.
Na mambo iendi mbali.
Waizi nyinyi wakora.
Nakwambia ukweli wa mambo, mambo haiendi mbali ndugu yangu.
Wama wakufe ama watoke hapo.
Mambo haiendi mbali. Kuleni vile mnataka. Sanyeni mweke vile mnataka.
Kule.
Kuleni vile mnataka.
Kule.
Lakini kumbuka, ninarudia, ninasema hakuna mtu yoyote duniani hii ataishi milele.
Mungu ndio, Mungu hapo. Hii serikali ya Samoei Ruto hii ni mbaya, hii aende.
Hii serikali hakuna. Hii serikali, na kama kuna mtu ambaye atasifu hii serikali, yeye na kondoo hakuna tofauti.
Ni ya kunyanyasa wana Kenya. Hakuna ndio.
Tofauti yake na kondoo ni harufu peke yake.
Ni harufu peke yake.
Peke yake. Maana hakuna kitu kizuri, na narudia, hakuna kitu kizuri kinatoka katika hii serikali.
Wakora. Jokue wakora.
Hakuna kitu mtafurahia. Hakuna kitu matunda ambayo itanini. Sasa hii amedanganya Wakenya.
Hakuna.
Ameona sasa ingie kwa ng'ombe. Kesho utasikia ameingia kwa kuku. Alafu mnaambiwa kwamba oh, umejua Ruto ni mtu alitoka katika background ambayo ni ya chini. Nani anakudanganya?
Nani amekudanganya?
Nani anakudanganya?
Tuangalie mtu wa Mungu na mtu muongo, mtu mkora na ana sifa.
Na sasa hii mtu asije kuja kuambia kwamba ati unajua mtu tajiri anamkaga mapema saa 9 usiku, yeye halali sana kama mtu maskini. Na watu waambiage jinsi wanapata hiyo pesa wanapataga aje? Ndio tuamuke hiyo masaa mnasemaga wanapataga wapi?
Jokue wakora, jokue wakora wizi nyinyi waizi.
Tusichanganywe bwana. Hii Kenya si ya mtu hii. Hii dunia ni ya Mungu. Kuna watu ambao walitamba katika hii dunia.
Ambiwe. Ruto anafikiria hii Kenya ni yake.
Kuna watu ambao walifanya mazuri katika hii dunia.
Hii Kenya ni ya Mungu, hii Kenya si yako wewe. Hii Kenya si yako.
Kuna watu ambao walikaa lakini siku hizi hatuwaoni.
Hii Kenya si yako. Hata wewe utakufa na uache hii Kenya.
Wataondoka. Watu wataondoka tu katika hii Kenya. Na mimi huwa nasema hata mimi najua nitaondoka siku yangu ikifika.
Hii Kenya si yako.
Lakini kabla ndoka hapa duniani, wacha nitende wema.
Nyanyanyasa hapa hii.
Usinyanyase watu kwa sababu unafikiria uko na power. Power ni ya muda tu.
Pawa gani hiyo?
Lakini kuna mtu ambaye ako na power ambayo ni Mungu.
Mungu ndiye ako na pawa hata kukuliko.
Mungu ako na uzima, Mungu ndiye ako na uwezo wa kila jambo.
Ndio amwambiwe Mungu ndiye ako na pawa kukuliko.
Leo mtafanya kila kitu mnataka kwa sababu mnafikiria kwamba mko na pesa, mko na kila kitu, kiumana mtapanda ndege muende.
Hiyo pawa yako hiyo ya
Pesa ambayo leo mnasanya, mnachukua mnapeleka kule nini?
aende.
Mnapeleka ng'ambo mkificha. Pesa ambayo mko nayo mnachukua mnaficha ng'ambo.
Waende huko.
NHIF, mtu alikuwa anapokata NHIF,
Sasa wewe kataza huko wasiende huko ndio
ingekuwa unakata NHIF, unakata hivyo story inaisha.
watakuja kuiba huko Kenya yako.
Inasimamia mke wako, inasimamia na watoto. Lakini sasa ukikata hiyo SHA shifu hiyo imeletwa, pia bibi pia anaenda kukata naye kwa nini yake?
Wakora, wewe wakora.
Kwa nini? Kwani ukora gani ambao mko nayo? Yaani mnataka kupora Wakenya kila mahali mpaka muhakikishe Wakenya wabaki maskini.
Ndio.
Poreni kabisa. Lakini 2027 hakuna mbunge, yule mbunge yote ambaye alisifu serikali ya Ruto, yule serikali, yule mtu yote mbunge ambaye alikula kwa serikali, mutaenda wote.
Mpore na mkufe. Kora. Ndio. Wataenda na Ruto, hao wataenda na Ruto ndio.
Hata magavana mutaenda wote.
Waende.
Hakuna mtu atasalia.
Kwanza huyu gavana huyu Susan Kihika, muende na Ruto, muende, muende na Ruto, muende.
Mutaenda wote, hakuna mtu atabaki. Kwa sababu gani? Hii Kenya si ya mtu.
Mtakikani kwa hii Kenya. Muende.
Tumechoka bwana.
Hii Kenya si yenu, muende.
Ati mnaweza fanya vile mnataka kwa sababu Kenya ati leo mtu akikuja akiongea akitoa maoni, Probox inambeba.
Waende, tumechoka, waende.
Kujeni munibebe basi. Probox inabeba. Mtu akitoa maoni, mtu akikosolewa leo, serikali ikikosolewa tena kanisa, oh, wacheni kutukosoa, mkitaka kumhubiri.
Watupeleke kwa Mungu. Serikali ya ukora.
Yaani munaongelesha mtu ambaye hakubali kuongeleshwa.
Serikali ya ukora hii.
Ukiwa uko tayari kuongeleshwa, utaongeleshwa namna gani?
Serikali ya kuua watu hii usiku na
Lazima uwe mtu uwe tayari kuongeleshwa, uwe mtu akusikia. Kama kusikia usikii, unataka nenda kuongeleshe?
serikali ya kuua watu usiku na mchana, hii ni serikali gani hii?
Na kuna siku ninasema 2027 sio mbali, na hata iendi mbali. Come next year utajua serikali inaanguka.
Malize. Ndio.
Kama serikali itaanguka, kama serikali ya Nebukadneza hii inaanguka, Farao ataanguka, Nebukadneza ataanguka, lazima aanguke, mpende msipende.
Waende. Farao akufe. Akufe. Mtu mwenye hana huruma hapa.
Huyu Mungu atasimama.
Ndio, simama Mungu, simama.
Wacha Mungu amani wabariki. Asanteni.